Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Ally Hapi, ameyataka makampuni yote katika jiji la Dar es Salaam kuhakikisha wanalipa fedha wanazodaiwa kulingana na mikataba yao na mkoa huo, na kwamba wanafanya utafiti kubaini makampuni ambayo hayajalipa madeni yao na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Tamko hilo limekuja mara baada ya kampuni ya simu za mkononi ya Zantel kulipia deni la shilingi milioni 687 iliyokuwa ikidaiwa na manispaa ya Kinondoni kwa kipindi cha miaka 7.
Ni kwa nini mkataba ambao manispaa iliingia na Zantel hauonekani katika kumbukumbu za manispaa? Ni nani ambaye ameuchukua na kuunyofoa mkataba huo? Kwa hiyo tayari taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa ya TAKUKURU, jeshi la polisi na vyombo vingine tayari hivi tunavyozungumza wako kazini. Mwenye mkataba na serikali ambaye anadhani mkataba huo ameuficha au kwa kutumia mbinu za kifisadi wameunyofoa kwenye kumbukumbu za manispaa zetu, hata iwe ni miaka mingapi iliyopita, tumeanza msako. Tumeanza msako kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, na tutakapowabaini, hatujali walikuwa wanamlipa nani, watazilipa fedha zote zinazotakiwa kulipwa kwa serikali.
Tuendelee na Kurasa. Katibu tawala wa wilaya ya Kigamboni Birecho Mhando amewataka wazazi wenye watoto waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza kuhakikisha watoto wao wanapelekwa shule bila kukosa. Bi Mhando amesema kumekuwa na tabia ya wazazi kuwaozesha watoto wao na kuachisha masomo kwa tamaa ya mali, jambo ambalo linasababisha uwepo wa idadi kubwa ya mimba za utotoni na kuwanyima fursa watoto wa kike kuendelea na masomo.
Katishwa masomo kwa ajili ya kupata ujauzito wako 8, na wanafunzi ambao wamefungishwa ndoa wako 2. Hivyo tukasema kwamba kwa takwimu hizi za miezi michache ambao tumekuwepo tumezipata, tukasema kwamba bado tatizo ni kubwa. Na tumeongea na maafisa elimu sekondari na walimu wakuu, wanasema tatizo ni kubwa Kigamboni, na kuna nyingine ambazo haziripotiwi. Hizo ambazo tumezipata tumeziripoti, zimetufikia, na nyingine tumeweza kuzibaini sisi wenyewe. Hali ni mbaya, lakini tunasema hali ni mbaya kwa sababu gani? Wazazi hawachukui majukumu yao ipasavyo, lakini na walimu na wenyewe wafanye kazi yao. Haiwezekani tunamwambia mwalimu atupe takwimu, atupe hali ya shule yake, wanafunzi wangapi wameacha shule, anasema hana. Lakini ukija kufuatilia unakuta kwamba bado yapo hayo matatizo. Kwa mimi niseme kwamba na nimezoeleka sana viongozi kusema natoa wito, natoa wito. Siku hizi wito uondoke. Tuseme tu sasa tunaagiza. Tunaagiza walimu wa shule za sekondari katika wilaya ya Kigamboni wakishirikiana kwa usimamizi wa maafisa elimu sekondari wilaya ya Kigamboni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, Dr. Elia Kibga, amewataka walimu kote nchini kutumia mbinu mpya za kufundishia ambazo zitaenda sambamba na mtaala mpya wa elimu ambao unalenga kuwawezesha wanafunzi kujifunza kwa vitendo kuliko nadharia. Kwa muda mrefu ujuzi na umahiri wa wanafunzi hususan wa masuala mbalimbali wanaojifunza umekuwa mdogo kiasi cha kusababisha wanafunzi kushindwa kuonyesha uwezo wa kubuni na kujiajiri baada ya masomo yao.
Umehama kutoka kwenye maudhui kujenga umahiri. Tunataka mtoto akimaliza kidato cha sita akasome science, basi aweze kufanya mambo madogo madogo. Anayesoma physics aweze kubadilisha balbu ikiungua, anayesoma chemistry aweze kushauri mchanganyiko wa kemikali mbalimbali nyumbani, anayesoma biology basi afanye zaidi, hata aweze kujua tatizo linalopotokea nyumbani linatokana na pengine na vijidudu gani vinavyoleta athari kwa familia. Lakini wa nutrition naye basi aweze kuhasabisha familia zinapata chakula bora kuliko mtu amemaliza kidato cha sita lakini kipindupindu kikilipuka kijijini anaanza kuugua mwenye A ya biology. Alafu mwalimu wa A level naye anaugua kipindupindu, inakuwa sio sahihi kabisa. Kwa hiyo tunataka watoto waweze kukua wakiwa wanajenga umahiri zaidi na kufanya vitendo kuliko kusoma halafu wakawa hawawezi kufanya jambo lolote. Ndilo ambalo mitaala ya sasa inasisitiza zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutizama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Lois Joseph Obongo. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.